Katika kuadhimisha wiki ya huduma kwa wateja, benki ya NMB imeahidi kuendelea kuwa karibu zaidi na wateja wake ili waweze kuboresha huduma na kuongeza ufanisi. Hayo yamesemwa na kaimu meneja wa huduma kwa wateja benki ya NMB tawi la Korogwe, Sara Auxley Lema, katika hafla fupi ya uzinduzi wa wiki ya huduma kwa wateja iliyofanyika Oktoba 2, 2023 katika ofisi za benki hiyo mjini Korogwe.
Kikubwa tunachoweza kuahidi wateja wetu ni kwamba tutazidi kuwa pamoja na wao kama NMB tunavyosema NMB karibu yako. Kwa hiyo tunazidi kuwa karibu pamoja na wateja, wasichoke. Kama kuna mapungufu tuweze kupeana feedback ili tuweze mwisho wa siku kuboresha huduma zetu. Ningependa kuongelea swala la mikopo ya watumishi. Sasa hivi mtumishi anaweza kuaccess huduma ya mikopo ya watumishi kupitia kwenye simu yake mwenyewe. Ahakikishe tu hiyo sehemu ina internet, ana access mkopo wake basi. Kwa hiyo ni huduma zinavyozidi kuboresha, ndio maana tunasema NMB karibu yako. Lakini pia kwa ile mikopo ya wafanyabiashara unaweza kukopa mpaka 500,000 kupitia kwenye simu yako. Unaingia kwenye app NMB mkononi, unaenda sehemu ya mikopo, then unaweza kuapply mkopo wako mpaka 500,000 kupitia kwenye simu. Ni mkurugenzi una taasisi yako, haina haja ya kuja benki kuleta miamala kuwalipa watumishi wako. Hapa unachokifanya ukiwa na internet benki, unawalipa wateja mishahara kupitia kwenye simu yako, kupitia kwenye laptop yako, haina haja ya kuja benki. Hiyo inajumuisha neno kwamba NMB karibu yako, team service. Kwa mwisho wa siku tunachotarajia NMB kwa NMB kwa baadaye ni kwamba kila kitu mteja aweze kujihudumia mwenyewe. Ukija benki ni kufinalize tu vitu ambavyo pengine vimeshindikana au kuna tatizo lolote limetokea ambalo mteja amelishindwa.
Kwa upande wao wateja akiwamo mkuu wa shule ya sekondari ya wasichana Korogwe Anisia Mauka na mkuu wa chuo cha walimu Korogwe TTC Abilahi Hassan wameelezea jinsi wanavyoridhishwa na huduma za NMB.
Mimi kwa upande wetu naongelea kwa upande wa taasisi ambayo ni Korogwe Sekondari. Sina malalamiko yoyote. Wanatutendea haki NMB. Hongereni sana. Wanatupa huduma kwa wakati, hatujawahi kukwama kwa kweli. Muda wowote, aidha kwa kutumia simu na unaomba kwamba naomba nisaidiwe kitu fulani, basi kinafanyika. Lakini pia wanahudumia wanafunzi wetu. Tuna wanafunzi zaidi ya 1200, lakini wanawahudumia. Dada pale Sara na wengine wale kule wanakuja sana pale shuleni, wanawafungulia watoto accounts. Kwa hiyo tunashukuru sana, tunaomba muendelee, mnafanya kazi vizuri sana.
Chuo cha Walimu Korogwe tunapata ushirikiano mkubwa sana katika hii benki, na niwe mkweli tu kwamba tuna akaunti kwenye benki zingine, lakini na sisi tunalinganisha na chuo chetu. Tunajua wakati mwingine kuna huduma zinatakiwa kuhudumia wanafunzi na wanachuo wale ni idadi kubwa, na wakati mwingine inatakiwa kwa haraka. Huwa tunapolinganisha na taasisi zingine na vyuo vingine, mara nyingi sana hata wizara imekuwa ikitupongeza kwa huduma zile zinazotolewa kwa benki, kwa maana ya kuwafanya wale vijana hasa wanapokwenda kwa mfano kwenye mazoezi yao ya ufundishaji kwa vitendo, wanapata fedha kwa wakati. Na kwa kweli nilikuwa tu natafuta namna ya kupata forum ya kuja kufikisha shukrani zangu. Manager nimekuwa nikiongea naye, lakini kwa kweli nirudie kusema nawashukuru sana na naomba tuendelee katika mazingira hayo, na sisi kama chuo kwa kweli hatutahama NMB.
Naye mkuu wa idara ya maendeleo ya jamii halmashauri ya mji wa Korogwe Happy Luteganya ameshauri NMB kufika maeneo ya pembezoni kwa ajili ya kutoa elimu na huduma za kibenki, huku balozi wa benki hiyo wilayani Korogwe MC Alex Yamashi akisema wateja kujiunga na NMB ni uamuzi sahihi.
Kwa hiyo tunawashukuru kwa kweli, huduma tunaipata vizuri. Niwaombe pia, kwa sababu sisi jamii yetu wengi, kuna maeneo mengine yako mbali, muwe na utaratibu labda kuangalia ni kwa namna gani tunaweza tukawa hata tunawafikia mara moja moja, kwa sababu wengi kama wengine tutangulia kusema wengine hawana elimu hii ya masuala mengi, lakini wanatamani.
Wengine wako mbali wanashindwa namna gani ya kufika. Kwa hiyo tujiwekee hata mara moja kwa mwezi au kwa tutakavyoona ratiba yetu, tuwe tunafika kule. Kwa mfano maeneo yaliyo mbali tunaweka kama mobile bank, tunawapa elimu, watu wanaelewa na pia wanafungua account. Hiyo itatusaidia sisi hata kwenye vikundi vyetu huko vya mbali kuweza kujisajili na kufungua account.
Mmechagua uchaguzi sahihi wa kufanya kazi na benki ya NMB. Benki ya NMB ni uchaguzi sahihi sana. Wanafanya kazi zao, tunafanya kazi vizuri. Mabalozi tuko mtaani kuhakikisha kwamba wananchi wanapata huduma za kibenki zilizo sahihi. Karibuni kwa huduma za kufungua akaunti. Karibuni kwa watu ambao wanataka mikopo ya biashara. Karibuni kwa watu wanataka mikopo ya watumishi. Lakini pia benki ya NMB wanatoa huduma za bima. Kwa hiyo tunaendelea.
Kutoka hapa mjini Korogwe, mimi ni Martin Mhina.